Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Na bwana, baada ya hili sakata la Fiston Mayele kuweza kutupia lawama uongozi wa klabu ya Young Africans au baadhi ya viongozi wa Young Africans ambao wanamwombea mabaya kwa namna moja ama nyingine, kwa tafsiri aliyozungumza yeye kwamba wanamtupia majini ili asiweze kufanya vizuri kule aliyopo Misri katika timu ya Pyramids. Fiston Mayele baada ya kuzungumza hivyo, kulitokea taharuki kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, zaidi ndio sehemu ambayo anaitumia zaidi Fiston Mayele. Mashabiki wa timu ya Yanga pamoja na wapenda soka wa Tanzania walimshambulia kwa maneno makali Fiston Kalala Mayele, na kila mtu alitoa maoni yake kutokana na kile kitu ambacho yeye alikizungumza, na hatimaye alionekanika Fiston Mayele hakulizishwa na mapokezi ya kijambo ambayo aliongea na mashabiki wa Tanzania, na hatimaye kusema kwani mnamsema sana kwani yeye ni Mtanzania, lakini yote ya yote hajui kukumbuka, hajakumbuka fadhila alizozipata Tanzania na upendo ambaye aliupata Tanzania, ni namna gani wa Tanzania ambao walimpenda na walimkubali hadi anaondoka na hadi kule anaishi, mashabiki walikuwa wanampenda na walikuwa wanamfuatilia katika maisha yake ya soka. Lakini baada ya hapo kila mtu alitoa maoni yake, kila mtu alimsema Fiston Mayele kwa namna ambavyo yeye anaona anafaa. Baada ya maneno hayo kuzidi kuzua siku hadi siku na kuzidi kusambaa zaidi, Rais wa Young Africans Engineer Hersi ameweza kutoka hadharani na kusema kwamba Fiston Mayele alichokiongea hayo ni mawazo yake na ni maoni yake na ni imani yake, kwa sababu imani yako ndiyo inayokujenga wewe maisha yako, unachokiamini ndicho kitakachokuwepo. Kwa hiyo kama yeye ana imani hiyo, mwacheni awe na imani yake, lakini kiukweli, kiuhalisia kuna uwezekano mkubwa kwamba Fiston Mayele kuna watu wanamtumia. Wanamtumia kwa njia ipi? Fiston Mayele kuna watu wanamtumia kwa sababu sasa hivi timu nyingi zinaiombea Yanga mabaya, hususan ni timu hizi mbili za Dar es Salaam, ina maana naizungumzia Simba Sports Club pamoja na Azam Amondo wapo katika lesi za pamoja kugombania ubingwa. Hivyo anasema kuna uwezekano mkubwa Fiston Mayele wanamtumia ili viongozi wa Yanga waache kuconcentrate na mipango na maandalizi ya mechi ambazo zinafuata za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na klabu bingwa, bali waanze kumfikiria na kumwazia Mayele, kwa nini kasema kitu hiki, kwa nini kazungumza kitu cha uongo, na hatimaye waweze kuchukua hatua tofauti tofauti, badala ya kuconcentrate na mechi ambazo zinafuata, wao concentrate na swala la Fiston Mayele. Hivyo Rais Engineer Hersi amesema Young Africans ina viongozi wenye weledi, ina viongozi wenye walimu, ina viongozi ambao wanajua nini ambacho wanakifanya katika kikosi hicho, na ndio maana swala la Fiston Mayele wamelichukulia ni swala la kijana ambaye bado hajakuwa kiakili au hajakuwa kifikra. Kwa hiyo wameachana nalo na wao wana concentrate na mechi zao, kwa kuwa viongozi wa Yanga wana akili timamu na wanajua ambacho kitu kile wanakifanya. Kwa hiyo kama yeye anatumwa basi ajue tu plani yao imefeli kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hao hawa concentrate na hilo jambo na wanajua kama yeye ameongea kwa sababu bado hajakuwa kifikra Fiston Kalala Mayele. Na hapo anasema tayari timu ishaanza safari ya kuelekea Morogoro kwenye mchezo wao tarehe 17 dhidi ya KMC. Wananchi wapenda soka na wapenzi wa Young Africans watarajie kupata furaha katika mchezo huo wa raundi ya pili wa kwanza kabisa. Sasa hii hayo ni maneno ya Engineer Hersi kwa maono yake, kwa mawazo yake ameweza kuyazungumza hayo. Sijua na wewe kutokana na kauli ya Engineer Hersi umeweza kuipokeaje na unaionaje? Aisee, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.